Kutoka katika dawa zetu za miti ambazo zenye ubora mkubwa na madhubuti kama 4A9 kuweza kupambana vyema na tatizo husika. Ndiyo maana tulikuwa tunawasiliana na chombo husika kwa kuonesha ubora wa kile tunachokifanya na kumfanya mtu kuwa salama. Alitumia dawa za wenzetu ambazo tunasaidiwa, wakawa na changamoto nyingi, na ili ukitaka kuliona na kulishuhudia, andika kuishi bila VVU inawezekana. Namba 1, kuishi bila VVU inawezekana. Namba 2, utaona thamani ya kile tulichokuwa nacho ndani ya taifa letu. Ni baadhi ya watu tu kutokana na nafasi zao na kile wanachokipata ndio huona cha kwetu hakina thamani, huzungumza pasipo aibu kusema hazikufanyiwa tafiti ya kutosha. Wakati hizo tunaletewa, sijui kama aliona tafiti zilizofanyiwa ni za kutosha. Ni ulimbukeni tu na ubinafsi uliokithiri kwa baadhi ya Waafrika katika safari ya maisha yao. Dada mmoja ameniambia, T.R.Msigwa, ninakufuatilia sana, ninaamini unaweza ukawa ni msaada kwangu, lakini tumepishana mawazo na mtu nilokuwa naye karibu. Mimi naamini wewe unaweza kunisaidia, lakini yeye anaamini wewe hutonisaidia. Sasa inakuwaje na tunaanza kutishwa kuwa huenda dawa zikawa zimeadimika? Nikamwambia, chukua hatua madhubuti utakayoiona kwa mtazamo wako inakufaa, lakini hatujasikia mamlaka husika ikisema dawa zitaadimika. Kuweni watulivu, endeleeni kufuatilia. Bahati nzuri hakuna kinachofanywa kikakosa kujulikana kwenye mitandao, na watu hufuatilia na huendelea kupeana taarifa. Kwa hiyo kuwa mtulivu, kama itatokea una njia ya pili ambayo ni 4A9. Kama haikutokea, utatizama, utaendelea kumridhisha mwenzio au utaendelea kutafuta ufumbuzi wa kutumia kitu ambacho wewe una imani nacho na ni kitu salama. Nilimwambia daktari mmoja, alishtuka, lakini ndio ukweli. Nilimwambia kufananisha ARV na 4A9 ni ishara ya kuwa na matumizi ya akili sio madhubuti, kwa sababu faida inayopatikana na kiasi kinachoongezeka, faida inayopatikana kwenye 4A9 na kiasi na kazi inayofanyika ni mbingu na ardhi. Kama utashindwa kulinganisha urefu huo, basi linganisha beskeli ya Kichina na V8 ya Japani. Huu ndio ukweli ulio wazi kabisa. Unaweza ukaona kama T.R.Msigwa na Jimwambafai, ni mtazamo wako, ni mwelekeo wako, lakini huu ndio ukweli ninaokupa ambao kwa 100% na sioni uoga kusema popote kwa mtu yoyote na mwenye nguvu yoyote ile, kwa sababu ni kitu kiko wazi, kwa sababu naamini ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Changamoto ndogo ndogo zinaweza zikajitokeza, lakini mkikutana, ndio maana tunatumia falsafa tuzungumze na T.R.Msigwa. Tukizungumza tutafikia katika lengo. Kama dhamira yako ni kutafuta ufumbuzi wa changamoto inayokukabili. Utazungumza vipi na T.R.Msigwa? Ni kutumia 0752 81 90 47 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.